Serikali sasa imeamua kutekeleza ahadi yake ya kuajiri watumishi wengine 32,604 waliobakia ili kutimiza idadi ya bajeti ya mwaka 2021 2022, na agizo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha mchakato wa ajira hizi uwe umekamilika, na mchakato huo unaanza leo kwa tangazo hili ambalo ninalitoa kwenu. Utekelezaji wa ajira hizi utaigharimu serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 26 milioni 297 laki 5 na 41 na 175 kwa mwezi, sawa na fedha za Tanzania bilioni 315 milioni 570 laki 4 na 94 na 100 kwa mwaka. Ninaomba nieleze mchanganuo au mgawanyo wa ajira hizo kama ifuatavyo. Ya kwanza, sekta ya kipaumbele ni sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu, serikali imetenga jumla ya nafasi za ajira 12,035. Sekta kipaumbele namba 2 ni sekta ya afya. Sekta hii imekasimiwa nafasi za ajira 10,285. Sekta ya kilimo ambayo hiyo imepewa ajira 814, lakini hata hivyo kwa maboresho ya kilimo yanayotaka kufanywa na serikali ya awamu ya sita baada ya kukamilisha miundo ya maelekezo ya serikali, nafasi nyingine zitaongezwa kupitia fungu la 4 la mgawanyo wa ajira za taasisi. Tutapeleka nafasi 700 kwenye kada za mifugo, nafasi 204 kwenye kada za uvuvi, nafasi 261 kwenye kada za maji na nafasi 513 kwenye kada za sheria hapa nchini. Mchakato wa ajira hizi utasimamiwa na wizara husika pamoja na sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma. Kwa kutambua umuhimu wa rasilimali watu na kwa lengo la kuboresha maslahi ya watumishi kama nilivyosema pale mwanzo, kwa dhamira hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, serikali pia katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha, kabla ya mwezi Juni haujaisha ama unapoisha, itawapandisha vyeo ama madaraja watumishi 92,619, na kwa kufanya hivyo serikali na imejipanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 78 laki 2 na 24 169 na senti 50 kwa mwezi, sawa na shilingi bilioni 276 milioni 938 laki 9 na 90 na 34 kwa mwaka. Maamuzi haya ya serikali ya awamu ya sita ya kuwapandisha vyeo na kuwabadilisha kada watumishi wa umma bila shaka yataongeza sana ari, yataongeza motisha na uwajibikaji wa hiari kwa watumishi wa umma katika kutoa huduma bora kwa Watanzania. Na niendelee kusisitiza sasa, watumishi wa umma waamke, waangalie jitihada hizi za serikali, wazienzi. Na namna ya kuenzi jitihada hizi za serikali Namna ya kuenzi juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, namna ya kuenzi dhamira hii ya Mheshimiwa Rais ni kuwajibika tu, kutoa huduma bora, kuwa wazalendo na kuendelea kufanya kazi bila kushurutishwa.
Kazi iendelee.